Yes, baada ya Juma Lokole kuanzisha vurugu na timbwili kuwa kubwa, ugomvi usiopimika, baadaye alizungumza vitu vingine tena kuhusiana na mahusiano haya ya Harmonize pamoja na Kajala. Stories zimekuwa ni nyingi sana, mambo yamekuwa ni makubwa sana, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Harmonize lengo lake kubwa lilikuwa kumrudisha Kajala nyumbani, arudi mjengoni, na ndio maana Mwijaku pamoja na Stan Bakora walifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanamrudisha Kajala nyumbani. Maana pale tumeshuhudia kwenye ule mkutano alikuwepo shehe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanaenda kidini na vitu kama hizo, lakini baadaye Juma Lokole aliingilia kati akazungumza yale ambayo alizungumza kwamba ameagizwa na mrembo Kajala ili mwisho wa siku aweze kuhakikisha kwamba swala hili linakuwa haliendelei na vitu kama hizo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Juma Lokole amezungumza na kuweka wazi kabisa kile ambacho alikifanya. Kama bado hujajiunga na sisi, wewe ni mgeni, ni kwamba bado hujachelewa. Ili kuweza kupata habari na matukio mbalimbali kwa wakati zaidi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Lakini pia toa maoni yako, itakuwa ni muhimu sana kwa sababu tutakuwa tunapitia maoni kwa ajili ya kuona kile ambacho umekitolea maoni. Sasa baada ya ishu ile kuweza kutokea, tumeshuhudia kwamba Juma Lokole alizungumza na waandishi wa habari na akazungumza vitu vingi sana. Kwanza kabisa alichokiri ni kwamba kile ambacho Mwijaku alisema kwamba kweli Juma Lokole hajatumwa na Kajala ni kweli. Juma Lokole amekiri kabisa kwamba hajatumwa na Kajala. Ni kitu ambacho aliamua mwenyewe kukifanya kwa sababu hahitaji kuona kwamba ukaribu wa Harmonize pamoja na Kajala unarudi tena kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kitu ambacho hakipendi ni kuona kwamba Kajala anarudi tena kwa mzee mzima Harmonize. Kwa hivyo hata maneno ambayo aliyazungumza kwamba Kajala na mtu mwingine na amemtuma kwamba hahitaji kuzungumziwa, hahitaji shobo, ilikuwa ni uongo. Ilikuwa ni kwamba amepanga yeye yale maneno, alipanga kila kitu ambacho alikifanya, na wala sio kwamba Kajala alizungumza na yeye kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi, nahitaji uzungumze hivi. Hapana, ni mambo ambayo yeye mwenyewe alihitaji kuyazungumza. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kuibua mengi katika mazungumzo ya Juma Lokole pamoja na waandishi wa habari ni kuhusiana na Paula. Tunafahamu siku zote mtoto huwa hampangii mama yake mahusiano, kwamba mama bwana, wewe kuwa na mtu fulani, huyu usiwe naye, kuwa na huyu, huyu usiwe naye. Ni mara nyingi sana mtoto hawezi kumpangia mzazi wake kuwa na mtu fulani, lakini mama au mzazi ndiye ambaye anapanga kwamba bana, mimi na mtu fulani, kwa hivyo huyu ndo atakuwa baba yako mzazi au huyu ndo atakuwa baba yako mlezi na vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole ni kwamba amesema kwamba Paula hahitaji kabisa na amemkataza mama yake mzazi kutokuwa na ukaribu na mzee mzima Harmonize. Hahitaji kabisa kuona kwamba ukaribu unazidi kuendelea, mahusiano yanazidi kuendelea. Kwa hivyo alimkataza mama yake mzazi kutokuwa na mahusiano na mzee mzima Harmonize. Sasa hatujui kwamba hili nalo ni kweli kama jinsi ambavyo mengine ameyazungumza yakaonekana kwamba sio kweli, kama lile swala la kwamba ameagizwa na Kajala kupeleka ujumbe kwamba bwana, sihitaji shobo na mahusiano yangu na vitu kama hizo. Kwa hivyo hiki kingine tena, hiki ambacho kimetokea ni kwamba amezungumza kuhusiana na issue ambayo Kajala ameambiwa na mtoto wake kwamba sihitaji uwe na mahusiano na mzee mzima Harmonize. Lakini Kajala ni mzazi, kwa hivyo mara nyingi huwa hapangiwi na mtoto wake kile cha kufanya kwa ajili ya mahusiano yake. Yeye ni mzazi, kwa hivyo yeye ndiye wa kumfundisha mtoto kwamba bwana, cha kufanya ni hiki, cha kuacha ni hiki, na mwisho wa siku mambo yazidi kwenda vizuri na vitu kama hizo. Kwa hivyo hiyo ndio story kubwa sana ambayo imetokea baada ya vurugu zote zile kuendelea. Imetokea mengi, lakini mahojiano ambayo alifanyiwa Juma Lokole ni hayo, akazungumza hivyo kwamba yeye hakutumwa na Kajala, lakini pia ujumbe mwingine alioleta ni kwamba Paula hahitaji kabisa kumuona Harmonize pamoja na mama yake, yani kumuona Harmonize pamoja na Kajala. Bwana, katika hilo una maoni gani? Kama wewe ni mgeni, cha kwanza kabisa cha kufanya ili wa kwanza kabisa kupata habari za uhakika kwa wakati zaidi, bonyeza alama ya subscribe na mwisho wa siku bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo. Utakuwa umejihakikishia kwamba unazipata zile habari kwa wakati zaidi. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.